TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Waislamu, hifadhini macho yenu, hasa wakati tunao miaka 5 ijayo mbele, vipofu watakuwa ni wengi kuliko wenye kuona. Baadhi yenu kila siku mnakuja masomoni, mnatembea uzunguni, unaenda mji mzima watu wote wamefulama. Ukimwona mtu anavaa jilbabe na niqab, basi wanakwambia yule ni mtu wa kusoma, yuko nje ya maendeleo. Hivyo ni nini? Tizama, anajifunika funika, shababe wa Talibani, sijui nani, ninja. Ninja ni jina nzuri kumuita mtu ninja, ni wala kwaga Wahindi msenema ndio ninja, amuonaje hilo jina kwa mwanamke mwenyewe. Mungu asema ndani ya Qur'ani, walladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah. Mungu amewasifu baadhi ya wanawake almuhsanat, waliohifadhika, wasiotambua zina, waaminifu, alghafilat, wameghafilika na vitendo vya uzinifu. Islam, hii sehemu tu peke yake ya kuinika macho ina mzunguko mrefu sana, kubwa na shabaha kutotizamana uchi. Mtu asitembee na viungo vya uchi vimedhihirika vinavuta. Hapo nitakuja kupenda hadithi ya Mtume anasema, kutiba ala ibn adama nasibuhu minazina mudriku dhalika la mahala. Mwanadamu kuti ameandikiwa fungo la uzinifu. Manake Mungu alifanya hivi, akazungusha hapa akasema ili fungo liko hapa, ili lote ndiyo fungo la uzinifu. Yule atekuja asioni hii barieri akadumbukia humu, mudriku dhalika la mahala la, hana mahala pa kuepukana na uzinifu. Akataja Mtume viliomo katika hili fungo. Mtume wallahi atapotea alaumu nafsi yake. Akaanza kuvienumere vile viungo, al-ainan azinahuma an-nadhar, macho mawili kuzini kwake ni kutizama. Mtu aanzi kuzini kwa utupu, macho na masikio na roho, hivi viungo vitatu Mwenyezi Mungu kavipa uhusiano, relation. Hebu tekelezeni. Inna sama wal basar wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio na macho na roho vyote siku ya kiyama vitaulizwa. Macho huwa yanaona, yanaambukiza roho. Mungu anasema hapa ghadhul basar. Alafu masikio huwa yanasikia, yanaambukiza roho. Hivi viungo viwili vinatuma direct kwenye roho. Sikia vile Mungu anasema kuhusu macho, fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Enyi wakina mama, wakati wa kuzungumza na wanawake baki, wakina mama kuzungumza na wanaume baki, msiregezi regezi sauti zenu, wakatulia roho zikatulia wale wazinifu wenye maradhi ya zina. Kila mara wanakuambieni, mnafikiri na kushitueni, kumbe wanakuchekesheni, kumbe Mwenyezi Mungu ndio aliumba hivyo viungo, anajua. Mungu ndio aliumba hivyo viungo, anajua. Akamkataza mwanamke asituadhini, akakataza atusomee Qur'ani. Acheni hayo mambo, mtasomesha wanafunzi wote na msabaka, mkawape mamimba, amjui kwa sababu ilitokea. Aje kwanza siku moja mtu mwenye maradhi ya zina, hodi hodi, mke wa shekhe upo? Naam, karibu. Atakuwa moyo hana hata afungue pazia mtizame kitu gani?
Masikio yamesikia sauti nyororo, yanaambukiza roho, roho inapenda. Tusimamie hapo ili tukuachieni muda, sababu ya hadithi yenyewe za kuchukua wakati mwingine hata kabla ya kuingia katika hadithi nyingine. Ndio tutaongea inshallah katika hii hadithi, au tumalize sehemu yenye kubaki, mambo yenye kubaki. Atakuwa amebaki mambo matatu. Tuende haraka kidogo inshallah. Hataki mada irudie wiki mbili la.
Sheikh, na swali, lakini swali yangu ni nje ya mada, Sheikh.
Na. Na.
Vita ya grupu mbili juu ya mairungi.
Subhanallah. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kwamba la taqumu saa, kiyama hakitosimama mpaka watu wahalalishe nguo za hariri, walkhumur, wahalalishe na mapombe, alafu wahalalishe na uzinifu. Pombe wataita kwa majina yasiyokuwa majina yake. Hamjasikia? Kapita mbele. Sio jina la kanyanga hilo. Vitu vya haramu vyote wanaviita leo, hata zina wana kinaya zao. Hadithi ambayo inaharamisha mairungi, wacha mairungi na zile kubel, unaziona kubel ha? Mabaraza yamo hapa mengi kama alivyosema ndugu yetu, hata mabaraza barabara ya Buyenzi yako wanatia mnani mkahawa, wanasema inaleta nguvu za kiume. Wazee wengi wamekufa na kubel. Mtume anasema hivi, dalili ya wazi mtu hawezi kuikwepa, kullu muskirin wa muftirin haram, kila chenye kulevya na kuharibu viungo haramu. Mairungi yale makubel na vitu kama hivyo, madroge, huwa vinaharibu akili na vinaharibu viungo. Wale afuta mairungi, ukimwona mwili wake tabani nyanga nyanga, utafikiri ni joueur veteran, ameoza mwili, mbona umezeeka hivyo? Mairungi huyu anakokota, akikaa hivi anaona kama barabara nzima amejaa yeye, haoni kama kuna wengine. Sababu ya hivi, akaeleza Mtume kwamba sio pombe tu, kila chenye kulevya, ikiwa chakula cha kutafuna, cha kulamba, cha kunywa, na kila chenye kuharibu viungo vya mwanadamu ni haramu. Hii hadithi inatosha kuharamisha mairungi na madawa yote ya kulevya na kila kitu ambacho mtu akikitumia kinaharibu akili yake au viungo vyake, inaharamisha. Na hiyo hadithi ya Mtume katika Muftirati zamani, ambaye kitabu alichokiandika Nasiruddin Albani, Almuftirat yani walmuftirat, yani vitu vyenye kulevya na kuharibu viungo. Hii masala kama ni masala ya kukarishia darasa nzima, vitu vya kulevya. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda Miraji, ewe Mtume ulifikisha ate kwenda kinyume alaumu nafsi zake, akawaona watu motoni wamesimama hivi, wako na zile glasi za mkono, glasi hii ya maji, alafu mbele yao unapita mto wa damu za hedhi za wanawake. Kule motoni, sio mwanamke aje ike hapa atie damu ya hedhi mgilasi, haitaenea shehe. Kila kitu ni mto unatiririka. Wamekaa pembeni ya ule mto, wanachukua zile glasi zao, kila mmoja anachota katika ule mfereji, akishachota ikijaa anakunywa. Ewe mvuta mairungi, we kama unaweza kusubiri, una ujasiri gani wa kunywa damu ya hedhi? Ina shombo kuliko hata singa, shombo yake inashinda nyama samaki ya singa. Anasema Mtume kwamba atekunywa pombe na vitu vya kulevya hapa duniani Mungu atamharamishia pombe ya akhera. Akhera kuna pombe ha? Wa khamrun ladhatin sharibi, sio hii ya duniani chungu, unainywa unaandika 8. Watara nasa sukara wama hum bisukara. Kwa hivyo hata yule aliyenusha rehe ya ilmu sahihi, kunusha tu, hapana kusoma, hawezi kupata matatizo na mushkil wa kuweza kuhalalisha mairungi. Watu wanapigana mavisu kwa ajili ya mairungi. Anachukua mtu remorke nzima anaitumbukiza mshimo, inapinduka, mafuta yanamwagika, sababu alitumia mairungi. Kwa hivyo hivi katika vitu muskirati, vitu vyenye kulevya, tena ni katika vitu vyenyewe vinaharibu viungo. Katika Uislamu haijuzu mtu kutumia kitu ambacho kitaharibu akili yake, kitaharibu afya yake, na ndio maana ikaingia katika hiyo masala vitu vyote, sigara na vinginevyo vinaharibu mapafu na vitu vinaingia mle katika kuharamishwa. Itizameni aya 157 katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat wal-injil wa ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Hapo anasema khaba'ith, huyo mtume anawahalalishia kila vizuri na anawaharamishia kila vichafu. Kwa hivyo hiyo imeingia kila kichafu, hata watu wakidai kama sigara hailevi, lakini inaharibu viungo. Imekuja katika ile yani muftirat. Kwa hivyo bila shaka hiyo imetambulika, ni dalili za wazi katika kitabu na sunna.
Nilikuwa na swali kuhusu uchi wa kike.
Na kuhusu uchi na
Uchi, mtu atakaye kwenda kusali amevaa senge, hiki hukumu yake inajuzu ima haijuzu kuvaa senge?
kuvaa sengle ambayo sengle inafunika viungo vya uchi, sengle inapita. Unajuzu kuswali na sengle. Mahujaji wanaswali na shuka, wanaacha bega moja wazi, lakini kwa mtu mwenyewe ana nguo au dharura au kuswali nyumbani, akiswali na sengle yake na sui, lakini usichukue sengle uje nayo msikitini, ni nguo za kuvaa ndani. Na
Zamani wakati tunatoa Sauti tukizungumza hadithi sina kumbukumbu aya mwenye kutizama wanawake wakapita njiani.
na
Akazungumzia, kama nakumbuka vizuri, akazungumzia kwamba wale wanawake wangekuwa wacha Mungu kama kisi nakumbuka, akisha wakatizama jinsi wale wanaume wa matembea barabarani wanawatazama, eti wanaombea dua wakafuata macho. Sielewi vizuri aya hiyo, hiyo hadithi, sikumbuki, sina kumbukumbu.
wangeombea dua
Wangeombea dua jinsi wanawatizama barabarani wanapitapita wale wanaume, kuna kuongea wale wanaume wakitizama wanawake wanapitapita, wale wakafuatisha macho, wanatizama uzuri wao na maneno wanafatisha kwa wanawake. Sasa wale wanawake wangekuwa wacha Mungu wakaombea dua, wale wanaume wangekumbuka macho.
Hiyo sio dalili. Mwanamke kama ni mcha Mungu, naona siku nyingi umesahau, anavaa nguo za sheria za kumwenea. Kama hatovaa nguo za kumwenea, anavaa nguo za kumvutia mwanaume. Ye amemwona amefulama au ameonyesha sehemu za viungo vya kuvutia, ye anamtizama, anafatisha jicho. Huyu mwanaume ana makosa, yule mwanamke ana makosa, wameshirikiana. Ndio maana hiyo sheria ikaja kwa huyu na huyu.
Mwenye anamwombea dua mwingine mmoja na mwanamke.
Ndio nasema haina maana kumwombea dua, haikupokelea kumwombea dua, ni kumkenga tu na kumkimbia. Naam.
Kama walivyokuwa wanawake wa maswahaba. Mwenyezi Mungu awarehemu. Naam. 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 Wakati. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah. Assalam qawlan min rabbir rahim. Salam ni maamkizi yatokayo, ni maneno yatokayo kwa Mola wa rehema wa Islam. Kaifa lam tuawidu ala ijabat salam ya akhi? Labudda turaddu salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakadha naam. Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani. Leo nafikiri kama tulivyoahidi darasa la Jumapili tulikuwa katika msikiti wa Markaz kwamba leo tunamaliza mambo sita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituahidi kama tukimdhamini mambo sita na yeye anatudhamini pepo. Yote nafikiri kama kanda hatujazisikia kama zilitoka, nafikiri yote mo ndani ya kanda. Jambo la kwanza tulisema asidqu. Jambo la kwanza tulisema kwamba ni ukweli, asidq. Jambo la pili Waislamu ambalo Mtume Alituahidi kwamba tukimdhamini nalo Yusufu, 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 Yusufu. Na zile za dini, unajua wameendelea dini alhamdulillah. Wanaandika pale certificat de fin d'études. Wanaandika mkifaransa na mkiarabu. Anasoma pale mkifaransa. Akazikusanya zote tap tap tap, akatia mfarde, akakunja, akanipa, akasema Waswahili mtamalizana. Waswahili napasha kuwachunguzeni vizuri, mko na fitna kweli. Mimi ameniambia ni kirobezo, aendaka msikitini akusoma fasi, anapiganisha Waislamu. Kumbe huko na kizungu ulisoma, sema hii si unaona. Waswahili mtakufa vibaya. Akaniambia nisamee. Akanipa mkono hivi, akataka sisi sortir. Kutaka kwenda akaniambia njoo. Anachukua list anaitia hapa chini, hapa nani yake iko hivi, anaitia hapa chini mimi nisiione. Ramuzi Kibombo. Namwambia jina la pili, anaruka. Ramuzi Sinyemaenzi. Jina la pili, na mimi nataka nimsondeke. Hao wote nawajua Sheikh. Nikakutana wamejaa Shia, wacheza ngoma wa Jasmini, wacheza ludo. Nikasema wala wamenimaliza. Kwa kijana mmoja mwanafunzi wangu maskini alishaharibika, alikuwa mpiga vipande siku hizi. Yuko kule Cibitoke, Mungu atunusuru. Hivi anakuwa tajiri kuliko mimi. Ana parcel mbili na mavatiri ya mataksi. Hivi kila mwaka wanampeleka kule Oman kwenda kufanya maramli. Yeye katika hicho kikao akawa yumo yeye, na ndio nusura ikapitia kwake. Wakasema mweye mfuateni kwa madarasa yake ya leo, mumtege. Mkisikia anasema kuna watu wa fitna walinipeleka kusirete, njooni mtuletee habari. Hiyo ilikuwa siku gani Sheikh? Ya kwenda barabara ya 19. Akaniambia Sheikh, leo usiseme hata neno hili mmoja. Langu akasema unamfunza maiti kulala. Mimi nitasema neno ya kule kweli. Kule ndoka Samburi Mbanza wakasema leo toka unatoka wameua mimi naona. Sikia huyu bwana. Nilijionea bila kuambiwa. Darasa likaanza. Naona darasani wanakuja watu wenyewe wajagi Sheikh. Wacheza ludo wazuri wamehudhuria. Katikati ya darasa ona hivyo sasa kuuliza ona kidole. Hapa mbona waulizaji hivi leo kuna maneno. Naam Sheikh, unasemaje? Mimi naulizo Sheikh. Ungeningoja basi saa ya maulizo. Aseme hapana, nina wasiwasi mimi nataka kutoka. Wakina Abdullahi Rurango, toka! Akamwambia hapana jamani, msiwafukuzi watu. Haya niulize mzee. Wasikia bana niulize. Sheikh, tunafuata kwenye khutba unasema ngoma haramu. Sasa ngoma za taifa brindi ngoma kukun kun kun kun. Namna gani? Haramu? Nikasema mtume haja kufundisha dini, akufundisha brindi ngoma. Mimi nasomesha dini, sisomeshi. Sheikh, waliuliza masuala kama ngoma sina busara za kadumbukie. Sikia ulizo la pili. Unasema nyumba ina mapicha malaika ingii. Picha ya rais kwenye biro. Nikwambia swala lako lile la kwanza linafanana na hilo. Sikieni ulizo la tatu Sheikh. Ulizo la tatu, mwananchi kuwa askari wa nchi haramu? Subutu udondoshe mbimba direct. Nikamwambia inshallah swala lako mtume aliulizwa watu watatu. Mtu wa kwanza anapigana wamwite shujaa, mtu wa pili anapigana ria ukujionesha, na mtu wa tatu anapigana kuhami taifa lake. Yupi yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu?
Mtume akasema, akaacha wote watatu, akasema man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule atapigana neno la Mwenyezi Mungu liwe juu yumo katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ah, Sheikh hakukuuliza hivyo. Nikamwambia Mtume aliulizwa hivyo hivyo akajibu hivi. Mimi nitajibu kinyume ya Mtume. Hapo kuna kijana mmoja alikuwa anamuita Yusufu Muhire ambaye amemaliza university. Kumbe shekhe anatumika ni mpelelezi. Amenunua notebook lile kubwa. Wanafunzi wa zamani wanamjua. Kila darasa langu anakuja anaandika. Na hilo darasa alikuwa yeko. Hilo la hiyo maulizo. Watoto wanasema la, huyu bwana ndio mwingia dini, ana imani. Mpaka mimi mwenyewe kama nilikuwa mtu wa ovyo angenikamata. Nilikuwa namwamini ya Yusuf, namchekesha sema yeye. La, tunabakia pale nje anakwenda, tunasema tumekuwa na Waislamu kama 10 hawa. Ah, dini itakwenda. Mwaka mzima ulipomalizika, shekhe akaja akanambia, shekhe, fundisha dini, hakuna mtu yoyote atie kuparamia wewe. Wewe uko mtu wa Mungu kweli. Mimi kuja hapa sikusoma, mimi nimetumwa na nimewekewa mshahara nije nikupeleleze kweli nafundisha dini au ni siasa. Akaniaga mkono, wanafunzi wakapigwa bomboazi. Akanipa mkono, ambia nakwenda, bye bye. Fundisha kazi, Mungu akubarikie. Sasa wale jamaa wanipeleka kule, wanapeleka eti mimi niko mtu wa politiki, wanafunzi wangu wote ni Wanyarwanda ngotanyi. Na mtu akija kule akisema nje shehe, wanafunzi wangu walikuwa Wanyarwanda wengi, karibuni 10 Wanyarwanda. Wanafunzi wengine walikuwa wadogo wadogo tu, hawaonekani tena. Wanyarwanda wale ambao wenye vimo wakina Mzee Lukumani, mzanza kapaka gusa kule jambazi, wakina ule Abdurrahman, unawatizama wote wanyai wale wa Rwanda. Lakini sifundishi siasa, nafundishia msikitini maskini. Nikapona hivyo hiyo siku. Darasa lote la wiki nzima wakangojea, hata siku moja sikutangaza hilo jambo. Miaka mitatu ilipita, mpaka miaka 5 sijasema hilo jambo, mpaka utawala ukabadilika. Hilo jambo nasemaga mwaya masiku kila ambayo sikulisema hata siku moja. Alfitnat akbaru min alqatl. Sasa Waislamu tulizungumzia hukuki za mwanadamu, tukazungumzia haki kubwa ya mwanadamu ni nafsi yake, roho yake. Ni haramu mwanadamu kutoa roho yake yeye mwenyewe au kutoa roho ya mwenzie. Dalili mlizipokea nyingi. Tayib. Kwa hivyo haki za mwanadamu ni nyingi sana. Haki kubwa ambayo ni nafsi ya mwanadamu ambaye inamfanya mwanadamu awe hai. Allah akazileta aya nyingi katika Qur'an tulizosoma darasa kutuba Ijumaa na darasa lake la jioni. Tukasema kwamba leo tutaanza namna Uislamu ulivyochunga akili ya mwanadamu. Haki ya mwanadamu ya pili, akili yake. Mwenyezi Mungu ameweka vizingiti vingi sana vya kuchunga akili ya mwanadamu, ndiyo ikapelekea kitu cha kwanza chenye kuharibu akili ya mwanadamu vilevi. Kullu muskirin wa muftirin haram, kila kenye kuharibu viungo na kulevya haram. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza ndani ya Qur'an. Tazameni katika Suratul A'raf aya 157 tulisoma, anasema Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Allahu akbar. Hii aya ni muhimu sana. Hii aya ndiyo mzani wanachuoni wengi walichukulia katika vitu vyenye kuzuka, wanavitia katika huu mzani, wanafikia kuviharamisha. Alladhina yattabi'un ni wale ambaye wanemfuata mjumbe nabii asiyojua kusoma wala kuandika, asiyojua kusoma wala kuandika, anawafundisha university. Tazameni muujiza, ndio mwalimu wa university. Alladhi, nabii ambaye yajiduna, wanamkutana kwao katika vitabu vyao, fi Taurati wal Injil, ametajwa sifa zake katika Taurati na Injili. Fungueni katika surati Safi mtaona, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Zile Injili za Barnaba, Sheikh alikuwanga mmoja, Sheikh Adumu ya Kiarabu, bado ukiitizama mpaka itamei katika hizo nuskha mtaona jina liko ndani yake Ahmad katika Injili ya Barnaba, mpaka hivyo hawajavuta. Aliposema Isa mtoto wa Maryam, enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu mtukufu, mimi ni mjumbe kwenu nyinyi, nasadikisha yale yaliyokuwa mbele yangu katika Taurati, na nakupeni habari ya furaha ya nabii atayekuja baada yangu, jina lake Ahmad. Ulama wanasema ayi majina ya Muhammad, Ahmad, Muhammad ni yale majina yake mengine. Ahmad na Muhammad ni maana moja, muhimidiwa kwa vitendo vyake vizuri. Mtume atakuja baada yangu jina lake Ahmad. Ndio hapa Mungu anasema yajidunahu, wanamkuta huyo mtume ameandikwa, maktuban indahum, ameandikwa kwao katika vitabu vyao, fi Taurati wal Injil, katika Taurati na Injili. Yaamuruhum bil ma'ruf, anawaamrisha mema, wayanhahum anil munkar, na wanawakataza mabaya. Huyo Mtume Muhammad, na anaondolea mizigo yao na anafungua minyororo iliyokuwa katika mashingo yao ya sheria nzito. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi, e Mwenyezi Mungu usitutwiki yale hatuna uwezo ya kuyabeba, kama vile ulivyoatika wana wa Israeli. Kila wakifanya haramu wanaharamishiwa vitu vizuri kwa makosa yao. Sasa mtume anakuja kuondolea ule uzito wote, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndiyo aya ikaendelea, wayuhillu lahum at-tayyibat, na anawahalalishia viliokuwa vizuri. Mtume alipewa daura ya kuhalalisha vitu vizuri, ndiyo maana ile ikaja katika ile hadithi nimekusomeeni, kullu muskirin wa muftirin haram, kila chenye kulevya na kuharibu viungo haram. Na ndio ulama walichukulia hii aya katika kuharamisha tumbako, sigara. Sigara haramu, sivyo wanavyosema Baadhi wanavyoni waliharibika wavuta sigara wako na makruhu yao automatic. Wanaifasiri aje? Wanasema makruhu ukimpa mtu haupati thawabu, ukimnyima mtu haupati dhambi. Hii makruhu ni automatic kwa wavuta sigara. Hakuna makruhu hivyo katika kaida za nani za hakuna hiyo makruhu ya sheria katika zile ile misingi mitano. Makruhu mtu aifanye kwa dharura, aandikiwi dhambi, na akiacha anapata thawabu. Mfano, kuingia msikitini kwa mguu wa kusoto makuruhu, kiingia uandikiwi dhambi, lakini ukiacha ukiingia msikitini kwa mguu wa kulia unapata thawabu. Hii ndio makruh. Na kwa hivyo muda umefika, tusimame hapa. Kesho tumalizie mada hii pale tutapofikia katika msikiti wa bara ya pili. Lakini tungekuombeni tutoe nafasi ya ulizo mmoja tu kwa ajili ya darasa hili muhimu, na leo litangulia kabla, alafu tufunge darasa. Naam.
Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu aya Suratu Nisa,
Naam.
wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a. Siku ya Ijumaa ulizungumza ukaitafsiri ukasema mbele ya hiyo aya kwamba wale wenye maiti, ule mtu ambaye amekufa paraksida, kama wao watasamee hatotoa amani.
Naam.
Lakini aya mbele yake imetangulia kwamba anasema fatahriru raqabatin mu'mina. Kama sasa watamsamehe huyu mtumwa, yeye hatomtoa Sheikh.
Naam. Jazakallahu khair. Mtumwa unapoua, kwa sababu nafsi ni ya Mungu, mtumwa ni kafara ya Mungu, alafu dia ni kafara yule ndugu zake binadamu. Atachozuia kutoa yeye ni dia, kafara ya tahariri raqaba atatoa. Tazama penyewe pamekuja hilo neno, waman qatala mu'minan mutaammidan, yule ambaye wala anasema Mwenyezi Mungu mtukufu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina. Unasikia kwenye aya inakwenda wadiyatu.